Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na azima kutoka kwenu dakika chache 5 au zaidi ya 5, tukumbushane hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imebeba mafundisho adhim, mafundisho ambayo yanatokamana na adabu za kukidhi haja. Waislamu wao wana neema kubwa, kwa sababu mafundisho aliyotuachia Mtume swalla salama ametufundisha kila jambo na ametufundisha kila sehemu ya maisha yetu. Miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha mpaka kwenda kwetu kukidhi haja, kila kitu. Anasema sahaba huyu Salman al-Farisi, Salman al-Farisi radhiyallahu anhu anasema laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametukataza Mtume wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake. Makatazo haya Salman al-Farisi anayozungumzia hawaambii watu wengine, bali anawasimulia Waislamu nao wakatazike. Anasema Salman al-Farisi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza majambo, na katika haya mambo aliyotukataza Mtume anasema an nastaqbila alqiblata, kuelekea qibla, fi baulin an ghaitin au baulin, wakati wa kukidhi haja kubwa ama haja ndogo. Wakati Muislamu anatekeleza haja yake kubwa ama ndogo, akumbuke makatazo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiposa tukiangalia vyoo vyetu hapa msikitini vimeelekezwa matokeo jua. Kwa nini? Ili kuepuka kuelekea wapi? Kibla. Na hadithi nyingine Mtume akasema, au shariqu shariqu au gharibu, mnapokidhi haja zenu Waislamu, elekeeni mashariki ama elekeeni magharibi. Kwa nini ifanye hivyo? Na hii ni pale tunapokuwa nje ya vyoo, mfano kwenye jengo kama hivi msikitini ama choo cha nyumbani, kuna kuta nne kwenye choo na kuna mlango utaziba kibla. Lakini ukiwa kwenye msitu safarini, au tokimbia chooni msikitini ama nyumbani kwako, imekupata haja unasafiri, umemwambia dereva kusimama kidogo, anajisaidie, hakikisha ile sehemu umeshuka, hauelekei wapi? Kibla, unaelekea sehemu ya mashariki au ya magharibi, amilan lihadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuifanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume ametukataza sisi Waislamu kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja zetu. Katazo la pili, wa an nastanjia bil yamin, anasema Salman al-Farisi, kisha Mtume akatukataza sisi Waislamu kufanya istinjai kwa mkono wa kulia, kujiosha sehemu za siri baada ya haja kutumia mkono wa kulia. Hadithi inayotilia nguvu hapa, Mtume anasema wala yumsikanna ahadukum dhakarahu biyamini, wala asishike mmoja wenu dhakari yake kwa mkono wa kulia. Na hata kuosha, hata kule kushika unajisaidia, usishike kutumia mkono wa nini? Wa kulia. Tutumie mkono wa kushoto. Kwa hiyo istinja bil yamin amrun manhi, ni jambo ambalo Mtume amekataza, kwa sababu mkono wa kulia ni mkono unaotumia wewe kwa chakula, ni mkono unaotumia kwenye Imefikia mahali sasa utakutumia vijiwe, visiwe chini ya vijiwe vitatu, iwe ni vijiwe vitatu ama zaidi. Bimaana istinja kutumia vijiwe, ikiwa ni kimoja haifai, ikiwa ni viwili havifai, mpaka vifike idadi ya tatu kwenda mbele ndio itakubalika istinja yako kutumia nini? Vijiwe. Na unapotumia vijiwe hivi usichore nambari moja. Usichore nambari ile sehemu itokea haja ukaanza kufuta ukaweka nambari moja, sio hivyo. Pili, kitumike kijiwe kikavu, sio chenye maji maji. Umeokota kijiwe kwenye kishimo cha maji ukaweka mkononi, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Vijiwe vina unyevunyevu, sio hivyo. Vinatakiwa vijiwe vikavu ambavyo havina maji maji. Ikiwa ni upande wa haja kubwa, mtu awe makini, akamate kijiwe chake vizuri kwa mkono wa kushoto, kisha sehemu iliyotokea mtu atoe kwa umakini, wala sio kuchora namba moja. Cha kwanza utupe, cha pili na cha tatu. Kwa namna hiyo yunaka almahal, ile sehemu inakuwa safi na tahara. Na ikiwa ni haja ndogo, kile kijiwe kile kikavu unakibandika sehemu ile inayotokea haja ndogo. Ikiwa kijiwe ni kikavu, kinavuta yale maji ya mkojo, kisha unakibwaga, unabandika cha pili, kinachukua unyevunyevu haja ndogo ile, unakitupa, unachukua kijiwe cha tatu, unamaliza mchezo huo. Wala sio sasa waanze kufyatua kama unawasha kiberiti, utajiweka majeraha. Je, ikiwa ni mara ya kwanza umefanya hivyo na mara ya pili utarejelea? Kwa hiyo unakuwa makini. Wa nastanjia biaqali min thalathati ahjar, na kufanya istinja kwa mawe au kwa vijiwe kwa chache zaidi ya vijiwe vitatu, hii haifai. Kwa hivyo istinja kutumia vijiwe idadi yake iwe ni tatu kwenda mbele, lakini isiwe chini ya tatu. Wa nastanjia biraji'in au adhmin, kisha Mtume Salman al-Farisi anasema Mtume ametukataza sisi kufanya istinja kutumia kinyesi cha mnyama ama mfupa. Kinyesi cha ng'ombe kile kikavu, kwa wale watu mashambani wanajua, ng'ombe amekidhi haja yake, kinyesi kimekauka na jua, kimekuwa kitu kimoja, wewe ukaona hiki kinanitosha hiki, ukatumia kufanyia istinja. Ama mfupa wa mnyama, watu walikula minofu wakatupa mifupa dustbin, imekauka, ukaona bana, hapa kuna otherwise, acha nitumie huu mfupa. Ni jambo limekatazwa. Kwa nini? Kwa sababu hii mifupa na kinyesi cha wanyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vyakula vya majini hivi. Hii mifupa Allah huivisha nyama jioni, majini wanapata chakula. Na kinyesi cha wanyama, kinyesi cha binadamu ni vyakula vya majini kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni makosa kufanyia istinja vitu kama hivyo. Vile vile majani ya miogo kwa wale wa mashambani, hivi ni vitu muhtaram, ni vyakula. Mtu akavunja matawi ya miogo baada ya haja yake huko shambani kule, akaona hapa bana, miti mingine za nikawashwa, kavunja matawi ya miogo kajifanyia istinja nao, haifai. Au miti ya mahindi, baada ya kutoa zile mbegu za mahindi ukabakia ule mti unaitwa nini Kiswahili? Na
Itamu.
Kiswahili mashaka si mmesoma ama haiko kwenye kamusi?
Guguta. Guguta ama sio guguta?
Ndio hiyo, ndio Kiswahili chake hicho,
Ndo guguta.
ama cha mtaani tuseme kiguguta, kieleweke kiko Kiswahili ya mtaani.
Guguta.
Hii haifai kutumia istinja kwa sababu ni miongoni mwa chakula.
Guguta.
Kwa hiyo istinja iwe ni vitu ambavyo kwamba vinatumika, ima ni tishu ama itumike vijiwe ama kitu chengine tofauti, lakini isiwe ni katika vyakula. Na vile vile kinyesi cha mnyama kama ngamia au ng'ombe au kutumia mfupa wa mnyama aliyeliwa na ukakauka pale msituni umetupwa, nao ukaona sasa umepata kitu cha kufanyia usafi, hiyo ni mamnuu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo makatazo haya anasimulia sahaba wa Mtume Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa arda. Watukufu Islam, ukumbusho huu Sote kwa hadithi kama hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.